Mimi naitwa Paul Peter Chegere, ni mkurugenzi wa Tanzania Samaritan Community Organization. Sisi tunapatikana hapa Ukonga Transformer, jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Tunajishughulisha na kuhamasisha jamii kujiunga katika vikundi vya kuweka na kukopa, Kiingereza wanaita Community Microfinance Groups. Kazi kubwa sisi ni kutoa elimu, kutoa usimamizi, lakini pia kuwaelekeza namna ya kuweza kupata maendeleo. Leo ni maalum kwa ajili ya mkutano mkuu wa Umoja wa Vikundi vya Ujasiriamali Ukonga, kama walivyokwisha kutangulia wenzangu, na mkutano wetu ulilenga mambo matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni mkutano mkuu wa mwaka kwa vikundi vya kuweka na kukopa au Umoja wa Vikundi vya Ujasiriamali Ukonga, na kupokea taarifa mapato na matumizi na kupokea vifaa vipya ambavyo tumefanikiwa kuvinunua. Jambo la pili ilikuwa ni kutoa huduma kwa watoto yatima. Kama tunavyofahamu, tunasomesha watoto yatima 26 katika shule za kata ya Ukonga pamoja na Gongo la Mboto, na tunamshukuru Mungu siku ya leo tumeweza kufanikisha kwa kiwango kikubwa. Tumeweza kupata huduma ya michango cash shilingi 226,000, lakini ahadi ambazo wanachama na wageni wameahidi shilingi 1,730,000. Haya ni mafanikio makubwa kwa sababu tunatarajia kusomesha watoto wengi kadiri ya uhitaji, na nitumie fursa hii kukuomba pia ndugu mtazamaji kuweza kushiriki pamoja na sisi ili tuweze kuona tukiisaidia jamii yetu. Nimshukuru kipekee sana mgeni wetu wa heshima Dada Joyce ambaye amefika na kwa kweli amejitoa na amekuwa baraka sana kwenye huduma hii. Pamoja na hiyo, huduma nyingine tunayofanya ni pamoja na kutoa elimu ya fikra chanya kwa wajasiriamali wetu. Kwa nini tunasema fikra chanya? Watu wengi wamekuwa wakifanya huduma za vikundi, lakini wakiwa na mitazamo ya umaskini, wakiwa na mitazamo ya kusaidiwa. Sasa sisi tunawaambia kwamba kwa kile kidogo walichonacho basi wanaweza kufika mahali na wao wakasaidia. Na kwa kuanza, tumeanza kusaidia hawa watoto 26, lakini kwa kampani ambayo tumeipata leo tunatarajia kuongeza idadi ya watoto hawa. Nichukue nafasi hii kumshukuru kila mmoja, mwanakikundi, mgeni na wadau mbalimbali ambao wameitikia na wamejitokeza kushiriki pamoja nasi mkutano huu mkuu. Huu ni mwanzo na mambo mengine mazuri yanakuja.
Naomba nitoe ahadi kwa, nimesikia kwenye taarifa mnasema kwamba mmekusudia au mna malengo ya kufikia kusapoti watoto 100 kutoka kwenye hizo shule. Mimi naomba nitoe ahadi, nitakuwa natoa 500,000 kila mwezi wa kwanza tarehe 1. Jamani, Mungu anashuhudia na shetani anashuhudia. 500,000 nitakayotoa ni yasomesha mtoto, sio kununua viti. Mkinunua viti, viti vitavunjika. Mkikodisha vitarudi. Mkivificha sehemu vitaungua. Naomba msomeshe watoto. Kwenye kusomesha watoto mnawekeza. Unajua kuna mtu anajua kuwekeza ni ile tu nichukue hela zangu nikaweke sehemu. Wakati mwingine hata unavotoa unawekeza. Lazima tuwe wajanja kwenye maisha. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu na ninampongeza binti ambaye yupo hapa kwa ajili ya kuwakilisha wengine ambao wamekuwa wakinufaika na hii taasisi. Ninampongeza sana sana sana, na nitamsapoti mpaka pale atakaposema sasa nimetosha. Sitoishia hapo, na wengine wote watakaokuwa wanamaliza na wakafanya vizuri, naomba tuwasiliane. Nitaendelea kusapoti mpaka pale siku ambayo kaburi langu litachimbwa. Kwa mimi niendelee kuwapongeza na kuwatakia kila la heri katika mipango yenu, na nina uhakika kwa kipengele hicho mnaenda kufanya mambo makubwa zaidi kuliko haya.
Kwanza hapa mimi nimeambiwa mna miaka 2, lakini naona kama mna miaka 10. Kwa hiyo ninawaona mbali sana na ninawatia moyo msiache hichi kipengele. Tuendelee nacho. Huu mradi ni mzuri. Tusitegemee kwamba mzungu aje kutoka Ulaya atuletee madaftari alafu sisi tuwe wawakilishi wa kupeleka madaftari. Mimi sihitaji hela ya mzungu. Kwa sababu ukifanya hivyo maana yake unajaribu kumwambia Mungu nitume ila nipe hicho cha kupeleka pale, na akupe, mwambie Mungu akupe kwa njia zake upate wewe ili upeleke, lakini sio atokee mzungu akupe ili upeleke. Si ndio? Jamani, mimi nawashukuru sana kwa kunisikiliza na nimefurahi sana na nimeguswa sana na jambo hili, na ninaona ni mpango wa Mungu kabisa. Naona ni mpango wa Mungu kabisa. Kuna siku moja kuna mtu aliniambia, Mungu aliniambia kupitia mtu, lakini nilikuwa bado sijaona kile alichoniambia kilikuwa kinamaanisha nini. Aliniambia siku moja utatafuta na taasisi alafu utafanyika baraka kubwa sana. Lakini sikuelewa kwa sababu kitu ambacho kilikuwa moyoni mwangu nilikuwa bado sijakiona kinatoka, sikukiona. Jamani, mimi niko hapa kujiwakilisha mimi na Mungu, sipo kwa ajili ya kuiwakilisha taasisi. Mimi ni mwanasheria wa taasisi, lakini sio taasisi yangu. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaelewa vibaya kwamba kuna taasisi ndio itafanya hivyo. Nitafanya hivyo ni mimi na Mungu.
Kwa majina naitwa Lucina Steven Asei, ni afisa miradi kutoka TaSaCo. TaSaCo tuna mradi unaitwa Boresha Maisha. Boresha Maisha unalenga kuunganisha vikundi zaidi ya kimoja. Tuna vikundi 11 ambavyo tunajumuika pamoja, tunaibua changamoto pamoja katika mikasa na starehe. Mpaka sasa Boresha Maisha imefanikiwa kwa 100%. Tunamiliki vitu vifuatavyo: maturubai 3, viti 200, sahani 200, tuna serving dishes pamoja na meza. Pia tunasaidia wanakikundi katika mikasa na starehe. Kwenye mikasa tumeshawahudumia wanakikundi 3, na kwenye sherehe au starehe tumehudumia zaidi ya wanakikundi 20.
Tuambie kuhusiana na mradi wenu wa Somesha. Huu mradi wenu ukoje na malengo yenu hasa ni nini?
Mradi wa Somesha umelenga kuwaibua watoto wenye vipaji wanaoishi katika mazingira magumu, hususan mayatima na wana ndoto za kufika mbali. Tunaufanya kwa kuandaa dodoso, kuwatembelea mashuleni, kupata taarifa zao. Tunawasimamia kuanzia watoto darasa la 4 mpaka darasa la 7 na kuendelea. Mpaka sasa tumeshahudumia wanafunzi 26 na wawili kati yao wameshahitimu elimu ya shule ya msingi, wanaendelea sekondari na wanaufaulu vizuri. Tunahudumia kata 2 mpaka sasa, kata ya Ukonga na kata ya Gongo la Mboto.
Asante. Kwa majina naitwa Witness Justini, ni mwanachama wa vikundi vya ujasiriamali Ukonga. Tunamshukuru Mungu, leo tulikuwa na mkutano mkuu ambao tumefanikisha kukusanya jumla ya shilingi milioni 1 kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watoto yatima na waishio mazingira magumu.